Ingawa furaha na bashasha za kupokea matokeo ya KCPE zilimalizika mwaka jana, wanafunzi wa shule hii ya msingi ya Frere Town hapa Mombasa, wao leo ndio ilikuwa nafasi yao ya kusherehekea matokeo ya KCPE. Walipopokea matokeo yao kwa mara ya kwanza, jumla ya wanafunzi wote 144 walikuwa wameanguka mtihani huo wa kitaifa. Ndipo shule hii ikaamua kurejesha matokeo kwa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC na kutoa ombi la matokeo kusahihishwa upya. Na hawakuvunjika moyo, safari hii matokeo yaliyofika hii leo ni mazuri.
Matokeo tuliopokea ya kwanza kwa kweli hayakuturidhisha, yalisikitisha sana. Na kitendo kama hichi, walohusika kuwafanya kitu kama hichi ni kama kuharibia watoto maisha. Lakini tunamshukuru headmaster wa skuli na wenzake wote na walimu, wamefanya mbio, wameenda mbio mpaka leo hii wazazi tuna furaha, tunapokea matokeo ambayo yatamfurahisha kila mzazi.
Nikaenda kayachukua, lakini to my surprise nikapata kwamba matokeo yale yana dosari, hasa hesabu na science. Watoto wote 144 waliokalia mtihani walikuwa wamepata alama karibu na sawa. Kama hesabu kwa mfano walikuwa na alama 24, hawakupita 24%. Science pia hivyo hivyo, alama 12, 11, 5, 1. So baada ya hiyo ikabidi sasa tushangae kwa sababu wale ambao walikuwa wanakisiwa pengine waliiba mtihani, matokeo yao katika hizo column za masomo hazikuonekana.
Jumla ya wanafunzi 20 wamepata alama 300 na zaidi katika matokeo mapya. Mwanafunzi wa kwanza ambaye awali alikuwa na alama 290 sasa na alama 395 amefuzu kuingia shule ya kitaifa, lakini huenda akakosa nafasi hiyo kwani tayari zoezi la kuwachukua wanafunzi katika shule za kitaifa limemalizika. Kwa wakati huu, kulingana na shule hii, KNEC haijatoa sababu za kutosha kwa nini matokeo hayo ni tofauti na yale ya awali. Je, KNEC ilisahihisha matokeo au kulikuwa na makosa gani?
Now we are not very sure if these people are really last, because from this one is a clear show that something is wrong. Someone is not giving us the right marks. We need the right marks. And if there is anything, we need investigation.
Maswali ambayo hajapata majibu, lakini kwa wengi yanahitaji utatuzi. Taarifa za wanafunzi kujitoa uhai kutokana na matokeo duni yaliyopata katika mtihani ya kitaifa bado zipo fikrani. Hivyo kwa wanafunzi kupata matokeo yasiyo yao ni jambo la kugutusha. Je, kulikoni katika jumba la mitihani KNEC? Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.